Mtazamaji popote pale unapoitegea runinga ya Citizen, na bila shaka sasa tumeingia katika awamu ya Kiswahili ikiwa ni katika Citizen Extra, na mchana wa leo mtazamaji, tutakuwa tunaangazia sana swala la mtoto wa kiume. Maanake tunataka tulivalie njuga na tufahamu ni wapi ambapo tuliweza kukosea na ni wapi ambapo tulilala mpaka mtoto wa kiume akaweza kulemazwa. Na sasa basi wacha tutaanza na mazungumzo na kuzungumzia pia swala zima ambalo limekuwa katika mitandao likiwa ni swala la kuhusu watoto wawili ambao waliweza kufanya vyema katika mtihani, mmoja akiwa wa kike kwa jina Gladys Kakuya na mwingine akiwa ni wa kiume kwa jina Eugene Mwangi. Na sasa ikaonekana ya kana kwamba Eugene hakuweza kupewa kipaumbele jinsi ambavyo mtoto Kakuya alipewa kipaumbele, na swali likabakia ni kwani tunabagua katika hali ya jinsia? Lakini ukweli wa mambo mtazamaji ni kwamba wakati matokeo yalipotokea ya kidato cha ya darasa la 8, Eugene alikuwa amekwenda jandoni. Kwa hivyo hakuweza kupata fursa ya kuweza kusherekewa, akasherekewa wiki moja baadaye. Kakuya naye hakusherekewa sana sana kwa sababu alikuwa ni msichana, bali ni kwa sababu alikuwa ni mtoto ama mwanafunzi alikuwa na mahitaji maalum, ili kuweza kuhamasisha jamii kwamba mtoto huyu hana haja ya kufichwa kama ilivyo katika jamii zetu, bali akipewa nafasi pia yeye anaweza kufaulu katika maisha. Hasa jioni, mchana wa leo mtazamaji, ndani ya studio ninao watu ambao wataweza kunisaidia kuweza kuzungumza masuala mawili matatu kuhusiana na swala hili, na tuweze kujiuliza ni wapi ambapo tulikosea na tuweze kufahamu zaidi ni wapi ambapo tunamlemaza mtoto huyu wa kiume. Ndani ya studio ninaye wakili anayefahamika kama James Mamboleo, alafu ninaye Bi Terilyn Wawera ambaye yeye ni mtaalam ama mrajimu, mshauri wa rajamu, yani brand consultant. Alafu pia tunaye pia mchungaji ambaye anafahamika kama Anthony Kasili, na wote watakuwa wanatusaidia katika swala zima la kuweza kujua ni vipi tunaweza kuendelea kuanzia hapa. Tutaanza hivi basi. Unajua hili swala zima la mitandaoni kwamba hawa watoto wawili hawakusherekewa kwa njia iliyo sawa, inaonyesha sana kwamba katika jamii tayari kunaonekana kuna mgawanyiko kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Swala hilo unalichukulia vipi? Tuanze na wewe Terilyn.
Kwangu mimi nitasema ya kwamba vile niliweza kusoma zile messages ambazo zilikuwa zinatumwa kwa mtandao, niliona kwamba swala nzima liligeuzwa likawa ni kama ni swala la jinsia. Lakini kwangu mimi nikiangalia ilikuwa swala la mtoto ambaye akona ulemavu, na kwa sababu ya kuweza kuhamasisha jamii ya kwamba pia mtoto ambaye akona ulemavu kama huu wa ngozi anaweza akahitimu na akakuwa number 1. Ha? So nikaona hiyo ndio ilikuwa maana jamii iliweza kumsherehekea vile. Lakini iligeuzwa pale mtandaoni ikawa
Ikakuwa ni vita dhidi ya jinsia
ni msichana versus mvulana, na ikufaa kuwa vile. Huyo msichana alisherekewa tu kwa maoni yangu, kwa kuwa alikuwa amefanya vizuri kwenye mtihani ule wa kidato cha 4, cha 8, na pia yeye alikuwa na ulemavu, na kwamba kuonyesha watoto wengine ya kwamba pia wanaweza.
na ulemavu. Bwana Akili
Ni kweli kabisa ya kwamba pia mimi naona kwamba matokeo ya mtihani wa KCPE yalipotangazwa, yule msichana alisherehekewa sana kwa sababu ya ulemavu. Ni msichana ambaye akona ile condition tunaita albinism. Lakini kwa ukweli pia kuna wale ambao wana haki ya kufikiria kwamba kwa wakati huu ni kama mwelekeo wa jamii ni kwamba msichana amepewa kipaumbele sana na mvulana ameachwa nyuma.
anapewa kipaumbele.
Kwa hivyo jambo la muhimu ambalo labda lafaa niseme ni kwamba huu mjadala uko na historia yake. Tukijua kwamba nchi ya Kenya kwa mfano ama Afrika iko na mwelekezo ya kwamba unapata wanaume wamekuwa wakiwa mbele katika mambo fulani mengi katika uongozi, ndio wanamiliki shamba. Unapata kwamba wasichana na wavulana wakiwa katika boma, mmoja anahitajika mahali akifika kiwango fulani aondoke, aache wavulana waendelee kukaa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kwa sababu ya hii historia ikafika mahali hasa wakati wa miaka ya 70 serikali ikaanza kutengeneza sera za kutaka kumsaidia msichana zaidi ya mvulana. Na unakumbuka pia kuna wale ambao wanamuona msichana akiwa mnyonge kidogo kuliko mvulana.
Acha nikusimamishe hapo kwanza kabla tujaendelea zaidi.
Asante.
Maanake ningependa kusikia hisia za mchungaji. Wewe ni mchungaji, una Na vijana na watoto wa kike na wa kiume.
Ndio.
Swala hili la kuwa wametelekezwa ama wamegawanywa ama kumewekwa mikakati kwamba msichana anabembelezwa zaidi kuliko mtoto wa kiume ama anapewa nafasi zaidi kuliko mtoto wa kiume ni swala ambalo naliona
Yaani kweli ni swala ambalo naliona na ni swala ambalo pia kanisani unapata tunaliangalia na tuwajaribu pia tukaweze kulitazama jinsi ambavyo tunaweza leta ile ambayo tunaweza kusema ile iwe sawa.
uwianisho.
Sababu unapata vile wakili amesema ilifika wakati 70 kule msichana ni kama alikuwa amebaki nyuma. And then nguvu zote, the effort ikawekwa katika hiyo jinsia ya kijana. Na ni swala ambalo tunalo, swala ambalo hata kanisani tunalitazama, ni swala ambalo tunajaribu kuweza kuleta kile ambacho tunaweza sema mentorship kati ya kijana na pia wazazi, ama labda ukikosa wazazi pale tunaongea kuhusu mchungaji ama tunaongea kuhusu wale ambao wanaweza kuwa mentors. Na nitaongea zaidi kuliko kuhusu mentorship, lakini ni kile ambacho kiko kanisani na ni kitu ambacho tunatakiwa kutazama kikanisani.
Swali ambalo najua mtazamaji anajiuliza na anajiuliza mimi mwenyewe ni kwamba mtoto wa kiume hakupewa ile nafasi sana mtoto wa kike, au mtoto wa kiume alikosa kuchukua nafasi yake aliyokuwa nayo. Yaani aliona huyu mwenzangu yuko nyuma, kwa hivyo yeye akatulia, akawa yuko sawa na mwenzake akaja akampita. Hasa makosa yani ni mtoto wa kiume kwamba ametelekezwa ama ni yeye amekosa kuchukua nafasi yake katika jamii?
Nitaweza kusema kuwa sitasema ni nafasi ambayo waliweza kupoteza. Nitasema ya kuwa ile nguvu ambayo walipatiwa wasichana, nadhani walipatiwa nguvu ambayo ilifika mahali kijana akasaulika kwa muda. Sababu ninaamini ya kuwa, naongea kama mchungaji, Mungu amepatia kila mtu nafasi, msichana na kijana, wote wamepatiwa nafasi. Lakini nadhani ile effort ambayo ilipatiwa kijana ilifika mahali ya kuwa kijana kasaulika. Ndiposa hata siku ya leo Kanze nitakueleza, nimefika pale mjini hapa town na nikaenda kwa mchuzi mmoja. Na ule mchuzi napitanga hapa, ni rafiki yangu. Nikapita pale nikapata, naonanga anauza earrings, anauza vitu mingi. Lakini kila cha kushangaza pale unapata vile vitu ambavyo vijana wamewekewa ni tai na saa. Lakini vile vitu zote vipuli ni za wasichana. Nikamuuliza, kwani mnafanya hivyo? Aniambia hata hapa tunaona jambo fulani. Mama atakuja na kijana na msichana. Kijana ataambiwa, hebu angalia, chukua hapo saa. Ni gani nakupendeza? Msichana atanunuliwa vitu kadhaa. Kwa hivyo ni kile ambacho kimeingia na kitu ambacho tunatakiwa kuangalia kama kanisa.
Terelini, unakubali na swala hilo kwamba ati mtoto wa kike yeye amepewa nafasi zaidi ama ni wao wenyewe walizembea huko nyuma wakatuachia sisi nafasi tukakimbia?
Mimi kulingana na mimi vile na maoni yangu ni kwamba mtoto wa kike alikuwa mahali ambapo alikuwa amefinyiliwa katika jamii. Kufinyiliwa hivi kwamba ameambiwa unaweza fika hapa tu, huwezi pita. Ikafika mahali akapewa ile mlango, akafunguliwa, akaambiwa tutakupatia hata usaidizi uweze kupita, uweze kufanya mambo hata yale yanafanywa na mtoto kijana.
Akaambiwa pita.
Na yule mtoto msichana kwa sababu alikuwa amefinyiliwa, alipoamka aliamka na kukimbia. Yule mtoto kijana tayari alikuwa na yale mambo, angeweza kufanya yale mambo ambayo anataka, yalikuwa pale, like, ambayo haikuwa kwa yule msichana, yule mtoto msichana. Kwa hivyo wakati msichana alikimbia, alimpita kijana. Anaweza kuwa anaonekana alimpita kijana kwa sababu ya ile kulegea.
Kijana.
But kwa maoni yangu naona maybe hili shinda linatoka kwa jamii ya kwamba tumepatia wasichana ile mambo standard, nitasema kwa kimombo standards, ambazo mtoto msichana anafaa kuwafikia kama mwanamke wakati anaenda kuwa mtu mzima. Lakini yule kijana amewachwa pale, hajapewa bado standard, akaambiwa inabidi wewe wakati unakuwa mtu mzima huo umeweza kutimu hivi, kufanya hivi na hivi. Lakini mtoto msichana ameambiwa lazima ufanye hivi kama wewe mwanamke, mwanamke anafaa kuwa hivi, mwanamke anafaa kuwa hivi. Kwa hivyo naona pia jamii inafaa pia isukume yule mtoto kijana amke, akimbie pia.
Kijana. Unaona kwamba amependelewa zaidi ama ni mtoto wa kiume amekosa mtu wa kumwelekeza, amekosa mtu wa kumshika mkono?
Kanza ile historia nilikuwa nataka kupa ni ya muhimu sana. Ikafika mahali ambapo kila mtu, serikali, tume mbalimbali, kanisa, shule, kila mmoja katika jamii alikuwa sasa yuamwangalia mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Na jambo ambalo tunafaa tulielewe pia ni kwamba awe mtoto wa kike ama wa kiume, wote ni watoto.
Wanahitaji kusukumwa na jamii, wanahitaji kusaidiwa, kuonyeshwa mwongozo na kadhalika na kadhalika. So jambo la muhimu kwangu ni hili. Ikafika kwamba serikali imeweka sera na sheria ili kusaidia mtoto wa kike na mtoto wa kiume akabaki nyuma. Nikikupa labda mfano, mtoto akiwa amefika katika tuseme kidato cha 4 na hakupewa mwongozo mzuri ama thabiti akiwa katika primary school ama ile shule ya msingi, itakuwa unafanyia kazi bure. Kwa hivyo jambo la muhimu ambalo tunafaa kulielewa ni hili. Wakati serikali na washikadau wote walikuwa wanaweka juhudi zao katika mtoto wa kike, ilikuwa vizuri kwa sababu wakati huo mtoto wa kike alikuwa amebaki nyuma. Wakati tumefika kwenye sasa yule mtoto wa kike sasa amesukuma, amefika kwenye amefika, tunafaa kuelewa kwamba tunafaa turudi tena kwa sababu huyu mtoto wa kiume amebaki nyuma, tuangalie ni wapi pia yeye alibakia, ndio sasa watoto wote waendelee kusukumwa ili waweze kupewa mwongozo na nafasi sawa, waweze kukimbia. Tukimwacha kwamba yeye wacha abaki pale, itakuwa baadaye katika maisha yake hawezi kumfikia huyu mtoto wa kike.
Haya, tutapumzika kidogo, tutakuwa na Trans Nzoia, lakini wakili, tukirudi ningependa tuzungumzie swala zima la je, kisheria mtoto wa kike bado amepewa kipaumbele kuzidi mtoto wa kiume? Tutakuwa tunaangazia masuala hayo, na pia tutaangalia ni tutasema ni kwamba serikali ama jamii kwa ujumla inaweza kuweka mikakati ipi? Maanake pia kuna mtazamaji mmoja alikuwa ameniandikia katika mtandao wa Twitter akaniambia, unajua Kanze, jambo moja ambalo linaonekana sana katika jamii ni kwamba wanawake wanakwenda sana katika tuseme kwa hizi program za kuweza kuwapa motisha na kuwainua. Lakini zile program ambazo zinawekwa kwa ajili ya mtoto wa kiume huwa hazina watu. Maanake yule mtoto tayari either ni kama ambaye ameshakaa akatulia akatosheka, ama ni ile anajiona kwamba hafai kwenda pale. Maybe tungeweza kuzungumzia masuala kama hayo. Shitiabai, ukiwa katika kaunti ya Trans Nzoia, najua una mtu ambaye anashughulikia sana na masuala ya watoto. Pengine swala ambalo tungeweza kujua ni eneo hilo limeweza kumpa mtoto wa kike kipaumbele sana. Je, kuna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kiume naye pia anaweza kupata nafasi yake katika jamii?
Kweli kabisa Kanze, niko katika mji wa Kitale au kitovu cha kaunti ya Trans Nzoia ambapo wakazi wa hapa wengi wanategemea sana kilimo cha mahindi ili kujikimu kimaisha. Ukiangalia nyuma yangu utapata watu si wengi kama siku za kawaida, kwa sababu ni msimu wa mavuno katika kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi watu wengi wameenda katika mashamba yao ili kuhakikisha wanavuna mavuno yao, kwa sababu mvua imepungua kidogo. Lakini kando na hayo Kanze, katika kaunti ya Trans Nzoia, takwimu ambazo tumezipata katika ripoti ya hivi majuzi kutoka idara ya watoto katika kaunti ya Trans Nzoia inaonyesha kuwa zaidi ya wale vijana ambao wanarandaranda mtaani au street children katika lugha ya Kiingereza wameongezeka marudufu ikilinganishwa na mwaka uliopita, kwa sababu hadi kufikia sasa tuko na zaidi ya watoto 2000 ambao wanarandaranda mitaani. Na ripoti hiyo pia inatuonyesha kuwa ni watoto wavulana wengi ambao wamekuja kurandaranda mitaani. Na kulingana na ripoti pia ambayo nimeweza kukusanya, watoto wavulana wameweza kutoroka makwao kwa sababu ya kupatiwa ile kazi ya sulubu au child labor katika lugha ya Kimombo. Wameweza kupatiwa kazi ya sulubu, ndiposa wengi wao waliweza kuamua kutoroka makwao na kukuja mjini ili kutafuta angalau maisha nyepesi. Hii leo nimetunikiwa na nafasi ya kupatana naye Boniface Wanyaike, ni mmoja wa mtaalamu wa masuala ya watoto katika kaunti ya Trans Nzoia, na anatuelezea ni kwa nini mtoto mvulana ameweza kutelekezwa katika kaunti ya Trans Nzoia ikilinganishwa na mtoto msichana. Hebu Wanyoike, tuambie ni kwa nini?
Ya, ni kwamba sababu hasa ambazo zinasababisha kwamba kuwe na ongezeko la watoto wavulana mitaani ni kuvunjika kwa ndoa, kwamba vijana wanabaki pale kuachiwa majukumu kama wazazi, na vile vile pia iwapo dhuluma inapatikana kwa watoto wavulana hairipoti katika ma police stations, ni kwamba wanaogopa kuripoti. Si kama vile msichana anapopata dhuluma mara moja anashughulikiwa. Hivyo inabidi kwamba wavulana watorokee kwenye miji waweze kujikimu kimaisha, wafanye biashara zao na pia waweze kujiajiri ama kuajiriwa ili waweze kufanya nini, kupata mapato.
Okay. Sasa swala la kumaliza tatizo hili tunaweza kufanyaje?
Ni kwamba county government inatakana ikuje na chombo ama na njia ya kuweza kurehabilitate hawa watoto, na vile vile pia kuwe kuna ya children's remand homes, ili kwamba watoto kama hawa waweze kuletwa na waweze kusaidiwa ili waweze kukaa ama kukaa kama wale watoto wasichana.
Kanze, ningependa tu kukujulisha kwamba inatakiwa serikali ya kaunti Pamoja na washikadau wengine kujitokeza ili kuhakikisha inaweka kituo cha kurekebisha watoto katika eneo hili. Pia niliweza kuzungumza na watoto hawa wa mitaani, waliweza kunielezea kwamba wameweza kutumia madawa za kulevya kwa sababu ya kuwawezesha waweze kukaa mitaani bila kusumbukana. Pia walikuwa wanahitaji serikali kama inaweza kuwapatia ile methadone kama wale wenzao kutoka maeneo ya pwani. Kutoka kwangu Kanze, labda una swali?
Asante sana Shitiabayi, tutarejea kwako baadaye. Shukrani sana kwa kuweza kutueleza masuala hayo, maanake ni swala ambalo tungependa kuzungumzia hapa, ajira kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Inaonekana kwamba mtoto wa kiume anapewa, ilikuwa inaonekana kwamba anapewa kazi ngumu zaidi na ile kidogo inawachiwa mtoto wa kike. Pengine ndio swala lingine ambalo limeweza kumkandamiza zaidi kabla tujaingia katika sheria. Swala la ajira, usawa katika ajira, yoyote ile anaweza kuzungumza.
Sijaelewa kabisa kwa sababu ya
Nasema katika ajira, employment, unapata kwamba mtoto wa kike anaweza kupewa kipaumbele na apewe kazi fulani na mtoto wa kiume akapewa kazi nyingine tofauti ya kiume.
tofauti.
Lakini imekuja sasa mahali ambapo mtoto wa kike na wa kiume wamewekwa kwenye na sawa. Unaona kwamba tunafaa kurudi pale ambapo kulikuwa na kazi wanaume na kazi wanawake ili wapate nafasi yao katika jamii.
Sikubaliani na hilo kwa sababu vile tumeweza kuona kwa hii miaka ambayo tumeweza kuhusisha wasichana wa mtoto wa kisichana kwa mambo ambayo ameweza kufanya, ya kwamba anaweza fanya ile kazi yenye mtoto kijana anaweza fanya, na kwamba wako na ile uwezo ambayo mtoto wa kijana akona. Kwa hivyo tukirudi pale mahali tulikuwa ya kuwa kuna kazi ya mwanaume na kazi ya mwanamke, tutakuwa tunakosea. Kwa sababu kwenye jamii tukiwa na mikono miwili ni kama tuko na mikono miwili. Ilikuwa mkono mmoja ambao ilikuwa mtoto wa kiume, tukaleta mtoto wa kike na yeye akakuwa ameleta mkono wa pili. Kwa hivyo kazi ikakuwa rahisi. Kwa hivyo sikubaliani na kwamba tunaweza rudi pale tulikuwa. Ile tunafaa kufanya ni kuweza kuleta mtoto wa kiume, tuweze kumuonyesha ya kwamba pia wewe huyu msichana amekuja, hajakuja kwa sababu usikie akiwa kitisho kwako. Bali amekuja ndio aweze kusaidia, uweze kusaidiana na yeye. Kwa hivyo ningehamasisha jamii waweze ku step up, wasaidie yule mtoto wa kiume ndio aweze pia yeye kuinuka kama mtoto wa kike na washirikiane.
Zaidi ya hapo, kama ulivyomsikia Shitiabayi anasema kwamba vijana wengi wametoka nyumbani maanake wameogopa zile kazi wakienda barabarani kwenda kurandaranda. Tunaona kwamba mtoto wa kiume anaanza kutepetea ama kuzembea, ama kwa nini unaona kwamba ni wao wanatoka nyumbani wakienda kutafuta maisha ya barabarani?
Kanzi, nitakueleza hivi na naweza sema pia kihistoria kuhusu maisha yangu kwa ufupi. Unapata pale nyumbani, unapata kuna wale tunasema baba hawako, absentee fathers. Unapata pale vijana wanakuwa bila ile tunasema mentorship, mtu ambaye anamtazama. Unapata pale mama anaweza chukua mtoto, amchukue pengine kijana na msichana, na mama yupo, na unapata pale kijana anakuwa bila kuwa na mtu ambaye anamtazama. Unapata mwishowe kijana anafika mahali anapata kuna ile nafasi, sababu kuna kile jambo, ile jambo ambalo mentors katika maisha ya kijana anaweza timiza. Na unapata msichana hana shida ya kuweza kupata mtu wa kumtazama, lakini kijana unapata anakosa. Eventually unapata mwishowe ule kijana inafika mahali anaona ni kama anadhulumiwa, anaona ni kama pengine hii mazingira inampatia kibali msichana kuliko kijana. Na unapata pale jinsi ambavyo umesema kuhusu kazi, nilikuwa natazama saizi na napenda sana nikinena pia naongea kitu ambacho natazama. Nimepita saizi mjini na nikapata pahali kuna mahali ambapo tu hapo karibu na Kencom kuna kitu ambayo iko pale, na unapata wale ambao ni masales na wale ambao watu wanafanya kitu mchezaji ndio iweze kuvutia watu ni wasichana. Unapata pale ni wadada. Nikakaa hivi nikajiuliza, kwa nini hawa wamepata nafasi? Hii ni kazi ambayo imekuja siku ya leo. Lakini unapata dada kama 10 wamepata nafasi. Kijana yuko pale anangoja nafasi yake. Kwa hivyo nataka kusema hivi ya kuwa tukisema mambo ya kazi, tukisema mambo ya hiyo opportunity, inasemekana ya kuwa yule ambaye kile ambacho kijana anaweza fanya, dada anaweza fanya zaidi. Lakini inafika mahali unapata ile kazi ambayo msichana anaweza kufanya ya dada, vijana kweli wanaweza fanya. Ukienda salon saizi utapata wangapi wanafanya kazi ya salon?
Wengi.
Lakini ukienda pale upate kazi ambayo ilikuwa inasemekana ni ya vijana, wengi unapata dada wanafanya. Lakini unapata pale kwa society bado Ile hali iko na lazima tukaweze kuingia sana sana, nasema kama kanisa lazima tukeleze kuleta ile msingi ya kuoneshana ya kuwa hao wote wanatakiwa kuwa sawa, na tuache hiyo ni kama tunaangalia upande moja tunaegemea upande ule mwingine.
Kisheria, sheria inawekwa ili kuhakikisha kwamba kuna usawa katika jamii.
Naam.
Je, katika hili swala la jinsia, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, swala hili katika sheria limeweza kuleta usawa, lina usawa?
Tulivyosema katika sera zake, serikali zetu hasa katika Afrika zimejaribu sana kumsukuma mbele msichana katika kipindi cha miaka 30 ambayo imepita. Kwa hivyo unapata kwamba sheria zinaegemea upande wa msichana sana na sera zake pia zinafuata mkondo huo. Kwa hivyo jambo ambalo tunafaa kulielewa ni muhimu. Kwa mfano ukichukua ule mfano wa wale watoto wawili tuliowaona waliofanya mtihani, sio kwamba wale watoto wawili wana represent vizuri vile jamii iko katika msukumo wa wasichana na wavulana.
Na wavulana.
Ni ukitizama ndani, ukifanya utafiti vizuri utapata kwamba bado msichana yuko nyuma kidogo, hata kama msichana ametangulia katika mtihani. Sio kumaanisha kwamba wasichana hawajapewa msukumo. So jambo ambalo tunafaa kulisisitiza ni hili. Serikali inafaa sasa kuanza kuangalia zile sheria. Kuna sheria ambayo inaitwa Children's Act. Children's Act ni ile sheria ambayo imetungwa ili kuweza kusaidia watoto wote. Lakini unapoangalia inapofanya mtazamo wa msichana na mvulana, inajaribu kumsukuma msichana mbele kidogo, kwa sababu jamii inakisia kwamba msichana ni mnyonge kidogo kuliko ama anaweza kupata madhara mengi katika jamii kuliko mvulana. So ukiangalia mambo ya ajira na uwezo wa mvulana ama msichana kupata ajira inategemea na training yake. Amepata elimu, amepata training, so akona ile equipment ya kumsaidia kupata hiyo kazi. So jambo la muhimu ambalo ninafaa kusema kwa sheria, katiba imetupa sheria ambayo inasema tuangalie jinsia wakati tunaendeleza maneno ama mambo zetu za umma. Lakini sasa kwa wakati mrefu watu wamekuwa wakifikiria kwamba jinsia ni msichana. Hawajaelewa kwamba jinsia inamaanisha tu msichana na mvulana.
Ni msichana? Acha nitakukatisha kwa hapo tupumue kidogo na pia unywe maji. Tutakwenda moja kwa moja katika makao makuu ya Okoa tuweze kupatana na wananasa ambao kwa hivi sasa wanafanya kikao na wanahabari.
Will be as follows.